Karibu jioni yangu na Saleh Ali Jembe tupige na story namna ambavyo ameona Simba Sports Club kuendelea ubabe wake Afrika baada ya kuingia robo finali ya saba, lakini ikiwa ni robo finali ya shirikisho barani Afrika. Lakini Young Africans wao watakuwa na kibarua kigumu katika uwanja wao nyumbani dhidi ya USM Alger. Lakini pia anazungumza kuhusiana na barua ya CAF kuwafungia Simba mashabiki kutohudhuria mchezo wao dhidi ya Constantine. Tumekuwa tukiona yakitokea kwenye vilabu vikubwa barani Afrika ama nchi nyingine, lakini safari hii lungu limefika kwetu. Lakini jingine ni kuhusiana na mashindano ya CHAN kusogezwa mbele. Boss, tuko vizuri?
Vizuri sana.
Heri ya mwaka mpya.
Asante nawe pia. Heri ya mwaka mpya, leo tarehe nusu ya mwezi tayari. Mungu ni mwema.
Kwanza tuwapongeze Simba, wameendelea kuonyesha ukubwa wao barani Afrika. Wameingia robo finali ya saba kwenye mashindano ya CAF. Unazungumziaje ya hii rekodi yao? Lakini pia wamefuzu wakiwa bado na mchezo mmoja mkononi ambao anakuja kucheza na Constantine, mchezo ambao mtu anahitaji kuongoza kundi tu.
Kwanza niseme tunawapongeza kama usio tulivyowapongeza kwa sababu Simba wameipata hiyo nafasi baada ya kupata pointi 4 za ugenini. Mimi nilikuwa na hofu kubwa na Simba watafanya nini, kwa sababu kuna wakati nilikuwa sema angalau wakusanye pointi 3 katika zile mechi zao mbili au wapate sare zote mbili, kwa sababu sare ilikuwa inawatoa nje au inawatoa kwenye reli Bravos, alafu sare ilikuwa inawamaliza kabisa inawamaliza kabisa nani Sfaxien. Sasa wao wamekwenda wamekusanya pointi 4 wakati walikuwa wanatakiwa wakusanye pointi 6 kama wangeweza kushinda ugenini. Ni sehemu ya kuonyesha ukubwa wao, na bahati nzuri sana Simba kwa msimu huu wamecheza vizuri sana mechi zote muhimu ambazo ni kubwa zilizokuwa za hapa ndani na zilizokuwa za nje ya Tanzania, na sasa watakuwa na deni ya kulithibitisha hilo watapokuwa wanakutana na timu kutoka Algeria, timu ambayo pekee imewafunga kwenye kundi lao, timu ambayo ndio wanaogombea nao nafasi ya kukaa juu, kwa sababu kukaa juu kuna advantage nyingi sana. Unapoongoza group kwanza unailainisha robo finali yako, kwa sababu hautakutana na zile top team ambazo ziko kwenye magrupu. Mfano Zamalek umeona, tulikutana na nani wale Berkane, tayari wameshapata hiyo nafasi. Kwa hiyo utaepuka, unapoepuka wale maana unairahisisha robo finali na inaweza kukusaidia kwenda nusu finali. Ukiingia nusu finali kwenye michuano yoyote, iwe ni Confederation Cup au Champions League, unasema haina mwenyewe, kwa sababu kwenye nusu finali lazima hautawakwepa vigogo, lazima ukutane na vigogo. Kwa hiyo kama wewe kigogo utakutana na vigogo wenzako, kama wewe sio kigogo utakutana na vigogo ili uweze kwenda kupambana nao. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho kinawezekana. Kwa hiyo Simba kwa hesabu zao wamezipiga vizuri sana. Sasa ni mechi ya mwisho ambayo wao watakuwa wamejipanga vipi. Bahati mbaya sana watacheza bila mashabiki. Kwa hiyo unaweza ukasema Simba ni kama vile almost watakuwa na mechi ya tatu ugenini. Kucheza na mashabiki ambao sio wa kwako au kucheza bila mashabiki ni sawa na kusema hauna mashabiki. Kwa mechi hii pia ambayo unaweza ukasema imesababishwa na baadhi ya mashabiki wao kufanya hizo vurugu uwanjani. Kwa hiyo Simba watacheza bila mashabiki, lakini bado hii haiwazuii wachezaji kuhakikisha wanafanya vizuri na kuisogeza timu kwenye nafasi ya kwanza.
Bado Simba inaendelea kujengwa, lakini hawajatoka kwenye ile status yao. Unadhani kipi ambacho kimewafanya Simba wasitoke nje ya status yao licha kuwa bado ni timu ngeni, wachezaji wengi ni wageni kwenye mashindano?
Mimi nafikiri hata mchezaji anapovaa jezi ya Simba, feeling yake ni kwamba amevaa jezi ya timu kubwa. Anapokuwa amehamia kutoka mfano labda tuchukulie Senegal au tuchukulie Cameroon au tuchukulie nchi nyingine yote Afrika unayoijua, feeling ya kwamba yeye yuko kwenye timu kubwa ataipata tu anapokuwa hapa Dar es Salaam au anapokuwa hapa Tanzania. Na wanaiona Simba inapotoka Dar es Salaam ikasafiri labda kwenda mkoani, mkoa wowote wanauona ule ukubwa wa Simba. Wakienda Kagera wataona, wakienda Mwanza wataona, wakienda Mbeya wataona. Kwa hiyo inamfanya mchezaji pia ajue kwamba timu anayetumikia ina malengo makubwa na inataka nini. Kwa hiyo lazima hata mchezaji mentality itabadilika, ingawa kuna wengine wanaanza mapema na kuna wengine inachukua muda mrefu kidogo. Kwa hiyo hiyo tu imekuwa ni sehemu ya kuwafanya wachezaji waunganike kwa kutaka kupambana, na mwisho inakuwa ni msaada wa kurudisha ile status ya Simba. Lakini ukiangalia walivyoanza na walivyo sasa, kuna mabadiliko makubwa sana. Hata ukiona kwenye aina ya uchezaji, mechi ya Bravos ilikuwa ngumu, lakini ukiangalia kwenye zile heka heka za langoni, Simba hawakuonyesha kama wako ugenini. Wamekosa mabao nafikiri mawili matatu, Ambao ulikuwa unaona kabisa ilikuwa ni timu ambayo haionyeshi kuogopa kwamba iko ugenini dhidi ya nani. Ilikuwa ina nidhamu ya ulinzi, lakini ilikuwa inashambulia kama timu ambayo inataka kushinda dhidi ya mwenyeji. Kwa hiyo hiyo ni sehemu pia ya kuwafanya wachezaji waone kwamba wanaitumikia timu kubwa, na ndio maana wanaweza wakapambana na mwisho wakiunganika pamoja wanarudi kwa Simba ile ile ambayo ni timu kubwa.
Wakati anakuja Elia Mpanzu, uliwaambia wana Simba wasitegemee kwamba Elia Mpanzu ndo mkombozi wa timu yao, lakini ni kama sasa wana Simba wanaanza kukuelewa. Lakini mwanzo waliamini kuja kwa Elia Mpanzu kila kitu kimekaa sawa, lakini wanamuona kama hana match fitness, lakini wanamuona kama Elia Mpanzu yule alomtarajia si yule ambao wanamtaka. Ni kwa sababu wameweka matumaini makubwa, wameshindwa kuifuata kauli yako.
Hapana, kauli zangu nyingi hazifuatwi. Na mara nyingi mimi nikiwaambia watu kuhusu mtu hawanielewi. Nilisema hata kuhusu Che Malone Fondoh, watu wakaona kama vile tunamsakama, lakini leo nimeona watu wote wanasema na wengine wanasema wameshamsamehe na kadhalika na kadhalika. Watajuana wenyewe kwa sababu ni kwenye klabu yao. Lakini Mpanzu ataimarika baadaye. Mpanzu ametoka kwenye ligi ya chini ukifananisha na ligi yetu sisi. Kama umemsikia juzi kuna kocha amezungumzia kuhusiana na progress kubwa ya ligi ya Tanzania, na hata sasa hivi ukiangalia Simba na Yanga wanakwenda kucheza mechi za mwisho dhidi ya timu za wapi? Za kaskazini kutoka nchi Algeria. Na lakini wale wa Algeria wanakuja kwa tahadhari kubwa kwa sababu wanajua hizi ni timu za Tanzania. Kwa hiyo kuna heshima fulani tumeipata kutokana na ligi yetu namna jinsi ilivyokuwa. Mchezaji kama Mpanzu anapotoka kwao kuja kucheza Tanzania, kuna vitu anatakiwa waongeze. Kama ambavyo nisema kwa wachezaji wengine na wengine kwamba kuna vitu wanatakiwa taratibu waviongeze ili kuimarika zaidi. Mimi nimemwona ni mchezaji mzuri, lakini anahitaji muda, ataongezeka. Na hata sasa hivi ukiangalia, mimi kwangu namuona anapoanza na ule mpira, kuanza kutafuta nafasi au kutafuta sehemu ya kutoa mpira, atafanya vizuri, lakini final product ya Mpanzu imekuwa sio nzuri. Na ungeniambia ni mshauri, ningesema anatakiwa awe very calm, kwa sababu kuna wakati mwingine unamuona kama ana panic hivi, kwa sababu yale matumaini makubwa uliyoyasema, na yeye anakuwa anaona kama kile kitu hakitimii. Kwa unajikuta kisha pita yuko baada labda si mita 8 9, hamna nafasi nzuri, anajaribu kupiga shuti, na ukiangalia mashuti yake mengi yamepaa, yaliyofika kwa kipa mengi bado hayajawa na nguvu kama ni tishio. Kwa hiyo kuna vitu anatakiwa viboreshe na yeye taratibu, kwa sababu bado anapewa nafasi na kocha. Akishaanza kufunga au kutoa assists, basi maana yake mambo yataenda vizuri, lakini mchezaji ambaye naamini atawasaidia Simba.
Che Malone Fondoh, uliona barua yake kuomba msamaha wana Simba, lakini una nini la kuambia wana Simba kuhusiana na Che Malone, lakini pia una nini la kumwambia Che Malone?
Mimi bana, kwa wana Simba siwaambii lolote. Mimi namwambia yeye mwenyewe Che Malone kwamba mwanadamu yoyote mwenye makosa ya kujirudia huwa anatengeneza neno linaitwa makusudi. Yaani maana yake ukirudia tena kosa lile lile, kesho karudia lile lile, kesho kutwa karudia, afu unaendelea kuomba tu msamaha, itakuwa ni makusudi. Na makosa yanafanana sana. Ukiangalia Simba kwa aina ya uchezaji wao, unajua Simba, hebu hata wewe tafuta, hakuna mabao wamefungwa kimfumo. Mabao wanafungwa kwa individual mistakes, kwamba kosa la SALEH Jembe, kosa la Ali Mzuri, kosa si la fulani. Lakini ukihesabu sasa unakuta 80% ya hayo makosa yametoka kwa Che Malone. Anapaswa ajirekebishe. Yaani baada ya hili kama akirudia jingine tena, basi manake anawafanyia Simba makusudi. Lakini kama hatarudia tena, basi wataamini kwamba itakuwa ni bahati mbaya. Haiwezekani ikawa bahati mbaya ya pasi fupi. Kila siku unatoa pasi fupi tu. Na kuna mechi iliyopita ya nafikiri sikosi kama Sfaxien au nyingine tena, alitaka kuchoma na yenyewe hivyo. Ilibaki kidogo tu akaenda akarekebisha ile kosa yeye mwenyewe. Haiwezekani ikawa hivyo. Mwisho watu wakiona vile itakuwa ni makusudi sasa, maana ukitoka kwenye bahati mbaya huwa ni makusudi. Yaani ukiangalia kwenye geji ya bahati mbaya imeshasoma red, inaelekea makusudi.
Sawa, kwa mara ya kwanza timu zetu zinaenda kucheza.
Unajua wakiambia kama anavyowaambia wananuna kweli kweli, utafikiri wakikununia wao dunia ndio inakufa, yani haupati kitu chochote kwenye maisha. Mimi nawaambia ukweli, waache haya mambo. Haya mambo wanatakiwa wajirekebishe. Ukiangalia ndani ya misimu miwili au mitatu, Yanga imedaiwa, imefungiwa. Nafikiri kwa Tanzania Yanga imefungiwa mara nyingi kuliko klabu nyingine yoyote. Sasa wanataka tuanze kuziambia klabu nyingine badala ya Yanga kuambia. Tunaanza kuambia Yanga kwanza kwamba wanatakiwa wajirekebishe na wasitie klabu hasara. Hii ni hasara kwenye klabu, kwa sababu haya madeni unaposhindwa kesi, kama mtu ulikuwa anakudai labda dola 1000 inaongezeka kwa sababu si hela ya kesi, si hela ya nini na vitu vingine, inaongezeka, hasara inaingia kwenye klabu. Ni jambo baya, saa zingine inaweza kutengeneza hata hisia mbaya, labda kuna watu ndani yake wanafurahia au na wenyewe wanafaidika na hili. Kwa hiyo natakiwa walibadilishe na ili Yanga sasa ifocus sio kwenye madeni ya namna hii. Bora hata ungesema madeni walikopa kiwanja wanataka kutengeneza hostel. Yes.
Umeona nafasi ya Faisal kutoka nje kwa sasa kwa namna ambavyo performance yake ukimtia kwenye Mapinduzi kwenye ligi?
Kwa umri wake sio mbaya, lakini mi bado naona Faisal kama ameshachelewa tayari. Ana umri gani bwana?
20 na kitu.
Ungeniambia Afrika sawa, kwa Ulaya sidhani. Lakini ungeniambia kucheza kwenye klabu kubwa, mfano hapa nyumbani labda Simba sawa, lakini hata ukisema leo unataka kumpeleka Mamelodi, unataka kumpeleka Wydad, Kaizer Chiefs, Orlando Pirates, unataka kumpeleka klabu zote, hata Ahly ana kiwango cha kucheza Feisal. Lakini kwa Ulaya sasa hivi sidhani. Ulaya wanataka age kama hivyo, labda kina Mzize na wengine chini yake ndio wanatakiwa kwenda Ulaya kwenda kupambana kule. Na hata umeona mfano, umeona Barcelona ile inaisumbua Madrid, si unaona age ya watu waliopo pale. Ulaya ndo wanataka watu namna hiyo. Ukianza kumpeleka Feisal sasa hivi Ulaya, labda atoke hapa hapa abaki Afrika, kuna nchi nyingine hizo kwenye timu hizo kubwa kubwa zaidi, hapo itakuwa inawezekana.
Sasa imesogezwa mbele baada ya, kwa mujibu wa katibu mkuu, ni maendelezo ya miundombinu ndio imesababisha CHAN kusogezwa mbele. Una nini la kuzungumzia?
Kwa mimi ninavyojua, mimi ni mjumbe wa kamati. Mimi najua huku kwetu mambo yalikuwa mazuri. Lakini sasa ukumbuke CHAN pia inaandaliwa na sisi na wengine. Sasa sijajua wenzetu kule walikuwa kiasi gani wamechelewa. Na unajua tena mwezi nyinyi mkawa hapa tayari, wengine bado, wengine bado, lazima itawaingiza kwenye matatizo. Lakini kwa sisi kama ilikuwa tumeshafanikiwa, basi tuna kila sababu ya kujiboresha zaidi, kwa sababu tutakuwa tuna muda wa kutosha. Na nafikiri na mimi ni bora ili kusiwe na mambo ya kubahatisha bahatisha, lakini haitapendeza tena time ikifika kwa maana ya mwezi wa 8 tena afu ionekane bado tulikuwa hatujamaliza tena, haitakuwa jambo zuri.
Pongezi kwa Zanzibar Heroes.
Mimi kwa kweli bana, unajua kwa sababu nilikuwa safari, nilibahatika kuona mabao vipande vipande. Jana nimebahatika kuiona mechi yote nzuri. Kocha Morocco, kazi nzuri sana. Nampongeza. Mimi bana kocha Morocco namuamini sana, tofauti na watu wengine, kwa sababu nyinyi mnafikiri mmeshazoea wa kocha lazima awe kidogo muonekano kama SALEH Jembe hivi, si ndio eh? Lakini kiukweli Morocco anafanya kazi yake vizuri sana. Vijana wake umeona kazi walioifanya. Nimeangalia mabao ya Zanzibar Heroes. Bana hatari. Wamefanya kazi yao vizuri sana. Kwa hiyo ni sehemu ya kuonyesha kwamba kweli Zanzibar kuna vipaji. Na nimeangalia asilimia kubwa, unajua wanaofaidika ni wale wanaocheza kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Hii pia kuonyesha pia watu wanaocheza kutoka kwenye ligi yetu wana uwezo, kwa sababu ligi yetu ina ushindani pia. Kwa hiyo niwapongeze Zanzibar Heroes, niseme kweli wamefanya kazi nzuri, wameheshimisha taifa letu na wameshinda dhidi ya nchi ambayo nafikiri kisoka wamepiga hatua. Ingawa ukienda kwenye nchi yao pako ovyo, lakini kisoka wenzetu wamepiga hatua. Kwa hiyo Zanzibar Heroes wametuheshimisha, tuwapongeze, na nafikiri wale vijana wa bara wale waliopata nafasi ya kucheza kwenye ile timu wajifunze kwa hawa vijana wa Zanzibar Heroes, kwa sababu wale kiukweli walituaibisha, labda tuliona aibu kuwaambia, lakini walituaibisha na waliboronga. Zanzibar Heroes wameficha na wamelifutia aibu taifa.
Shukrani.
Asante sana.
Tukizoea tukiona kaskazini ndo anakuwa na adhabu hiyo. Kuna cha kujifunza kwenye vilabu vyetu ukiachia tu Simba ambavyo vinacheza mashindano ya CAF.
Waanze kujifunza Simba kwanza na waambiane ukweli. Nimeona meseji zao za kuambiana kama vile wanasikitika, kuna kale kahisia kama wameonewa vile, lakini ni kweli mashabiki wa Simba baada ya zile vurugu na wao walifanya vurugu. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kujifunza, na umeona zilikuwa mechi mbili imekuwa ni moja. Na hata ungeniambia vipi nisikia wanataka kukata rufaa, na washauri hata wasikate rufaa. Unaweza ukakata rufaa wakapostpone kwenye mechi hii, mkacheza na mashabiki. Wanakuja kwenye kesi inaisha, wamewashinda, inarudi kwenye mechi imefika kwenye robo finali. Mechi ya robo finali ndio mnakosa mashabiki ambao haliwezi kuwa jambo zuri. Lakini ninaamini mashabiki wa Simba waliofanya vurugu siku wako nyumbani, wako wapi, wako kwenye kazi zao, wakinisikia wanaelewa na mioyo yao inasema mimi nilifanya vurugu, mimi ndio chanzo cha sisi kufungiwa, kwa sababu sio mashabiki wote wa Simba waliofanya. Si nafikiri msimu mmoja umepita au miwili, Simba ndio alikuwa mashabiki bora Afrika kupitia kwenye AFL. Leo mnakwenda kuwa mashabiki mnaofungiwa tena, ni kushusha ile CV yenu kutoka juu kuipromosha chini kabisa, ambalo na yenyewe sio jambo zuri. Kwa hiyo wanapaswa wajirekebishe, wasitake kumtupia huu mzigo mtu yoyote, wajitupie wao mzigo na klabu yao pia iwaambie, isiwaogope. Mashabiki ni watu wazuri, lakini wanapokosea na wao wanapaswa kuambiwa kwamba walichokifanya wale baadhi ya mashabiki wa Simba wamefanya kitu cha hovyo kibaya, hakipaswi kuwepo kwenye mpira. Lakini sasa baada ya hapo ndio klabu nyingine zinaweza kujifunza kwa maana zenyewe siku moja sisi zikafikia hatua kama hiyo waliofikia Simba. Wameona kila mtu kiko kitu cha wazi. Kwa hiyo wasije wakafanya hivyo wakakosa, kwa sababu Simba hapa kwanza itakosa fedha. Hii ni hasara kwa klabu. Pili, itakosa support ya mashabiki. Na hii ni sehemu ndio ya ile value ya mashabiki kuwepo pale kuiunga mkono timu yao. Nani kawakosesha? Mashabiki wenyewe wamewakosesha.
Mechi ya Safari na Simba, mashabiki wao walinunua tiketi licha kuwa walizuiliwa kucheza bila mashabiki. Wanasimba nao wamependekeza hilo kwa uongozi wao kwamba yani, sababu tumefanya sisi kosa basi tununue tiketi ya huu mchezo japokuwa tutakaa nazo majumbani ili klabu tuwapunguzie kutoka kwenye ile mamilioni ya hela.
Sidhani kama kuna tiketi inanunuliwa afu mtu unakaa nyumbani. Mimi ushauri wangu asije akafanya vitu ambavyo vikawa kama vya exaggeration ya kutaka kuionyesha CAF ukubwa wenu. Wakati mwingine pia wanaweza kaingiza klabu yao kwenye matatizo mengine. Nafikiri kuna kitu wanaweza wakafanya, kama wanaweza wakafanya michango tofauti labda kwenye matawi yao au mashabiki wakisha klabu inafikiwa na kiasi fulani cha fedha, basi hiyo linaweza likafanyika, lakini wasifanye kama kuonyesha nguvu yao na kadhalika. Na kama wamelijutia hilo kosa lao, basi watafute namna nzuri ambayo haitakuwa kama vile wanajaribu kuitisha au kuionyesha CAF sisi tunataka kufanya kitu fulani. Wafanye tu kwa nia nzuri, mimi naamini yote itakuwa inawezekana. Na nilikuwa na kama wangekuwa naweza pia wangetengeneza parks zile, si ndio? Sehemu za watu kwenda kuona mpira kwa wingi, wakabrandi pale, watu wakaenda kuunganika tena kwa pamoja, sehemu ambazo hazisiwe karibu tena na uwanja wa Mkapa. Sije kaonekana tena kama vile siku hiyo walikwenda tena uwanjani, iwe mbali kabisa na uwanja wa Mkapa, wakae waangalie mechi yao, kama walitaka kugedha pamoja pale wafanye hivyo. Ile mechi ikiisha, basi watu warudi kwa amani nyumbani, lakini warudi wakiwa na funzo kwamba kilichotokea safari hii hakipaswi kutokea wakati mwingine tena.
Young Africans wao bado wana kibarua dhidi ya USM Alger, mchezo mgumu ambao mpinzani USM Alger anataka sare tu, Yanga lazima apate alama tatu. Gusa chia twende kwao, unaiona ile gusa chia twende robo finali?
Inawezekana, lakini inatakiwa ifanyiwe kazi, isiwe ya mdomoni tu. Timu wanaokuja kucheza nao Yanga ni timu nzuri, ni timu ina malengo, ni timu ambayo ninaamini kabisa Yanga kama wataifanyia mchezo mambo yanaweza yakaharibika. Wasione wapo nyumbani wakaona kama kila kitu kimeisha. Ni vizuri sana kama Yanga watapambana na washinde mechi, na wakiwa tayari Yanga wamejiandaa, uwezekano upo. Na kama nilivyokuambia, Simba watapambana na timu ya Algeria, Yanga wanapambana na timu ya Algeria. Naona Yanga sasa hivi morali imerudi. Kitendo cha kushinda pia ugenini dhidi ya Hilal, maana yake Hilal ilikuwa one of the top team ambayo ilikuwa imeonekana kwanza wanakwenda kukutana tayari imeshafuzu, ilishawashinda bao 2 hapa nyumbani, lakini Yanga wanaonekana wamerudi, na ukiangalia pointi zilizowainua Yanga ni 4 kutoka kwa Mazembe, wameenda kukusanya nyingine tena 3. Kwa hiyo imekuwa ni timu tena ambayo inagombea kufuzu kutoka timu ambayo ilikuwa inaonekana itashika mkia. Wanaweza wakafanya hivyo, lakini ni lazima wacheze kwenye kiwango bora, ni lazima wajue kuwepo nyumbani sio guarantee ya ushindi. Na niongeze, natoa onyo kwa Simba na kwa Yanga, kucheza na Waarabu, timu za Algeria, nchi ambayo inataka kurudi kwenye ukubwa wake wa kisoka, sio jambo dogo. Kama tutafanya utani, wanaweza wakatuaibisha hapa nyumbani timu zote mbili. Kwa ni lazima kila upande, kwa maana ya Simba na kwa maana ya Yanga, wajipange kuhakikisha tunapata ushindi nyumbani ili timu zetu ziweze kusonga mbele. Yanga hata kama wataingia kwenye wakiwa nafasi ya pili, potelea mbali, bado wana nafasi ya kuendelea kufanya vizuri huko kwenye hatua ya mtoano, lakini vizuri kuingia kwenye mtoano na kuifanya Tanzania kuendelea kuwa juu kwa maana ya ranks zile za viwango.
Wakati Yanga ilipotea hapa, kila mmoja alizungumza lake, lakini wewe ulisimama kwenye upande wa Khalid Aucho. Ulisema kwamba kushuka kwa kiwango cha Khalid Aucho kumepelekea kwa namna moja au nyingine Yanga kupoteza fomu yao. Daktari amerejea kwenye kiwango chake bora, na tumeona Yanga imerejea kwenye kiwango chake bora. Kipi kilikufanya ukaamini kwamba Aucho ndio injini ya Young Africans na sio labda Azizi au Pacome kama wengine wanavyoona?
Unakumbuka siku namzungumzia Aucho, nilitolea mfano mmoja. Nikasema timu nyingi za England ambazo huwa zinakuwa mabingwa mara nyingi kwa 90% huwa wana kiungo bora wa ukabaji. Whatever, kama atakuwa ni holding au atakuwa box to box, lakini namba 6 wao lazima awe bora. Na nikatoa mfano mfupi kutoka Leicester City kwa N'Golo Kante, alafu kocha yule Muitaliano akamsajili N'Golo Kante, kitu ambacho kiliwashangaza watu kumpeleka Chelsea. Msimu uliofuatia Chelsea wakawa mabingwa. Lakini nikatolea mfano kipindi kile cha Vieira na mwenzake wa Manchester United Keane, kwamba wakati kipindi kile wanapambana, wanapigana vurugu zile na nini, zile timu zilikuwa bora kwa sababu zilikuwa zina manamba 6 bora. Waingereza wanaita hub pale timu inapogeukia, kama wanarudi nyuma au kama wanasonga mbele kwenye defense au offense, lazima una hub ya maana sana. Katika kitu Yanga wamebahatisha kukipata Kwa misimu yote hii mitatu wamefanya vizuri, wamekuwa na habu bora ambaye ni Khalid Aucho. Kuyumba kwa Aucho wewe mwenyewe umeona ilikuwa inakosekana, mara awekwe Abuya, mara sio mweke nani, lakini bado ilikuwa inaonekana hakuna usahihi wa kuwa na mtu kama Aucho. Na kuna mtu mmoja mimi kwenye group akasema, bwana, unajua umetukosea sana adabu Yanga kusema kushuka kwa Aucho ndio Yanga. Nikamwambia kwa nini unapenda kuheshimiwa? Unajua watu wanapenda adabu adabu, kuheshimiwa utafikiri watu wazima, na huyo sio mtu mzima huyo mtu. Lakini nikwambie ukweli, kurejea kwa Aucho imekuwa ni sehemu ya kuifanya Yanga kurudi tena, na kama ataendelea kuwepo maana yake Yanga itaendelea kufanya vizuri, na ni muhimu sana sasa kwa kile Yanga wamekiona pale nyuma, waanze kutafuta mrithi wa Aucho. Kwa sasa mtu ambaye siku Aucho hayupo, huyo mtu anaweza akacheza vizuri na akaisaidia Yanga, kwa sababu imeshaonekana kama Aucho akiondoka pale bado Yanga hawajapata mbadala. Kwa kurejea kwa Aucho umeiona Yanga, na kama atakuwa kwenye kiwango kizuri tena dhidi ya Alger, mimi ninaamini pia Yanga inaweza kufanya vizuri.
Kiwango cha Clement Mzize
Ananivutia na mimi najivunia Mzize kwa sababu ni mtoto wa nyumbani, ni mtoto wa Tanzania, na bado mpaka leo nalikumbuka lile bao lake. Amepiga bao zuri sana kwa kweli, na ninaamini ataendelea kufanya vizuri. Kinachonifurahisha kwa Mzize ni patience. Yaani ni mtu mwenye subra. Mzize akianza hamna shida, asipoanza hamna shida. Kwa maana ya nini? Unajua mtu unamuona anaingia kipindi cha pili, lakini unaona anavyojituma na anavyoifanya kazi yake vizuri. Unakuwa ni yule, sio yule mtu kwamba kakaa benchi ana kinyongo, lakini akianza wakati anatolewa pia unamuona ni mtu ambaye anaona wenzangu labda mimi nimeshindwa, anakuja kusaidia timu. Kwa hiyo ni mtu ambaye anajali zaidi timu afu inafuatia yeye, na hii itamfanya yeye aweze kufanya vizuri zaidi. Na nilikuwa natamani siku moja kumuona Mzize kwa sababu naona ni ile type ya mchezaji wa Tanzania ambaye ana nafasi ya kucheza nje na akafanya vizuri. Na kama unakumbuka niwe kukuambia, alikuja mtu mmoja kutoka Ufaransa ambaye ndo alimtaka Mzize kipindi kile, bado hata hajaanza kujulikana Yanga. Nikasema huyu jamaa kaona nini kwa Mzize? Mzize kwani ana nini? Wenzetu kwa kweli wako very advanced. Wao kwa wametoka Marseille. Yeye alimtaka Mzize kipindi kile Yanga bado hawajaanza kumtumia. Sasa yule unajua wenzetu wanaona mbali na unaona sasa vitu vya Mzize. Sasa Mzize kama vitu hivi akipeleka Ulaya afu vikakliki kule. Si Tanzania bana, tayari tunakuwa na sifa kubwa, Yanga watakuwa na sifa kubwa, na mimi ninaamini kama ikitokea anatakiwa kwenda Ulaya au anatakiwa kwenda kwenye timu kubwa nyingine za Afrika, wampe nafasi ili kijana naye akaweza kufanya mambo yake vizuri zaidi, kutimiza ndoto zake, lakini pia apate riziki yake kwa ubora zaidi.
Umekuwa ukizungumza kuhusiana na hasara zinazoingia kwenye vilabu, kusajili wachezaji, kuwavunjia mikataba na vitu kama hivyo. Afisa habari wa Yanga Ally Kamwe leo amezungumza Okra na kuhusiana na Yanga kufungiwa, ameambia umma kwamba wameshalipa madeni yote na sasa watafunguliwa kusajili kama kawaida. Una nini la kuambia kuhusiana na vilabu vyetu hususa hii bani za kufungiwa, tukilipa deni tunafunguliwa, tukilipa athari yake ikoje?
Hapa tusizunguke, tuwaambie Yanga, sio vilabu vyetu, tuwaambie Yanga wawe makini wanapokuwa wanasajili wachezaji, kwa sababu sasa hivi wao ukiangalia katika timu tano bora za Afrika zinasifika kuwa na madeni mengi, zinasifika kwa kufungiwa mara nyingi, ni Yanga. Kweli mtu anaweza kusema kwani wewe hauna madeni? Kwani wewe haujawahi kudaiwa? Sio hiyo, sio sababu ya msingi. Sababu ya msingi, kama una kitu ambacho unakiona sio kizuri, basi unaweza ukakirekebisha, basi wakirekebishe, kwa sababu ungeniambia wale wachezaji ambao wanaidai Yanga waliipa faida kubwa Yanga, mimi ningeweza kusema bwana, wachezaji hauwezi kujua kitakachotokea. Lakini hawa, hebu angalia Okra kaifanyia nini Yanga, Konkoni kaifanyia nini Yanga, Big Man aliwekwa na kesi aliifanyia nini Yanga. Kwa sababu katika kesi ya moja ya Yanga ni ile timu nafikiri Bokum Chess sijui nani ndio wanawadai Bokum sijui wanawadai Yanga, si ndio? Exactly. Huyo Okra kaisaidia nini Yanga? Kaja hapa tukarukaruka, ilikuwa kumwesha kama mchezaji kutoka Simba sijui na nini, na sisi tunamweza. Haya, alikuja yule mzee mwenzangu mimi yule Bigirimana, alifanyia nini Yanga? Kwa hiyo ukiangalia wachezaji wengi wanaoidai Yanga ameifanyia nini Yanga? Wachezaji wengi hawaifanyii lolote Yanga. Na inawezekana ikawa ni maamuzi ya kocha au ni maamuzi ya mwenyekiti au maamuzi ya makamu au maamuzi ya bodi, lakini wao wanaona wanaamua sawa sawa. Hawaamui sawa sawa. Hii hasara haiendi kwenye mfuko wa mtu, haiendi kwenye mfuko wa viongozi wa klabu, wala haiendi kwenye mfuko si wa klabu ya watu wengine, sijui mdhamini. Hata kama watakuwa wanapewa mkopo kulipia, hii hasara inakwenda kwenye klabu. Hii hasara inakwenda kwenye club. Kwa sasa hivi unajisifia tumelipa madeni yote. Hii vitu vingine vingeweza kufanyika kwenye mfano Yanga wana uwanja wao kule hata hawajengi, si ndio? Kigamboni. Fedha zinazotumika pale ni mabilioni ya fedha, wangeweza kuja kujitengenezea uwanja kule. Wangeweza kutengeneza hata uwanja wao wa mazoezi wakawa hawakodi uwanja, kwa sababu Yanga leo wanalipia wanapokaa wanalipia uwanja, si ndio? Wangekuwa wanaweza kuanza kujitengenezea.